Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mchezo ambao umemkutanisha bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KenGold kutokea mkoani Mbeya. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kushusha kipigo kizito dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KenGold. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KenGold, like video yetu alafu tuambie ni nani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa Yanga dhidi ya KenGold. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 3 mapema tu kutokana na pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, basi Prince Mpumelelo Dube akaiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza. Dakika ya 6 Clement Mzize akipokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia bao la pili klabu ya soka Yanga Sports Club. Katika dakika 40 Pacome Zouzoua akipokea pasi safi iliyopigwa na Prince Dube akaweza kumchambua golikipa wa KenGold na kuweza kuiandikia timu ya soka Yanga bao la tatu. Lakini kabla ya kwenda mapumziko katika dakika ya 43 Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 4, na mpaka half time Yanga Sports Club walikuwa tayari wamejihakikishia ushindi kwa kupata mabao 4-0. Lakini katika kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaja na presha kubwa. Dakika ya 46 mchezaji Prince Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 5. Lakini dakika ya 84 mchezaji anaofahamika kwa jina la Duke Abuya akipokea pasi safi iliyopigwa na Kennedy Musonda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 6. Lakini katika dakika ya 85 klabu ya soka ya KenGold wakaweza kupata bao kutokana kwa mchezaji wao Selemani Bwenzi, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Young Africans ama timu ya Yanga imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KenGold. Mpaka sasa Yanga wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Young Africans kwa upande mwingine wakiwa wamecheza mechi 17, wameshinda michezo 15, hawajatoa sare mchezo wote, wamepoteza michezo miwili, wakiwa wamefunga mabao 42 na kuruhusu mabao 7, wakiwa na alama 45 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika nafasi ya pili yuko Simba Sports Club ambaye yeye amecheza michezo 16 akishinda michezo 14, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wakiwa wamefunga mabao 34 na kuruhusu mabao 5, goal difference ni mabao 29, wakiwa na alama 43 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yes, bwana, wanakuambia kamdomo, kamdomo uponza. Sasa bwana, hili limeweza kutimia hii leo mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya KenGold aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club Bernard MORRISON ambaye kwa sasa ni mchezaji wa KenGold ameweza kutoka hadharani na kufunguka kipigo hiki kikubwa ambacho Yanga wameweza kukitoa kwa timu yake mpya. Cha kwanza, ikumbukwe Bernard MORRISON kupitia mtandao wake wa kijamii mapema aliweza kuposti siku 3 zilizopita kwamba siku ya leo Jumatano basi kwa upande mwingine wao hawatoitwa KenGold, wataitwa MC KenGold, akimaanisha kwamba Yanga walishia kutolewa na MC Alger, kwa hiyo wanaogopa timu ambazo zinaanzia na majina ya MC, ambapo Bernard MORRISON aliandika Jumatano tutabadilisha tu jina letu na kuwa MC KenGold ili tupate matokeo mazuri dhidi ya Utopolo, kwa sababu wanaogopa majina yanayoanzia na MC. Huyo ni Super Bernard MORRISON akijaribu kufunguka wakati huo kabla ya kuja kuchezea kipigo kizito bao 6-1. Sasa leo ameweza kutoka hadharani na kufunguka maneno yanayosema hivi: kwa sababu tu ya hii posti ndogo niliyofanya, nyie mlitaka kuwaua uwanjani jamani, hamna shida, we plan again. Huyo ni Bernard MORRISON akimaanisha kwamba kutokana na kile ambacho aliweza kukisema, basi kwa upande mwingine almanusura KenGold wauawe uwanjani, kwa sababu ukiangalia hata posti za wachezaji wengi ambao walikuwa wakipiga picha wa klabu ya soka ya KenGold walikuwa wamekaa huku wakipiga magoti, yani kutokana na kichapo kikubwa ambacho wameweza kutana nacho mbele ya Yanga Sports Club. Bwana, kamdomo kameiponza klabu ya soka ya KenGold Kamdomo ka Bernard Morrison. Ni maoni, ni mtazamo kwa kile ambacho amekisema Super BN. Nenda eneo la comment kadondoshe maoni na sitakuja kuyasoma maoni yako.